KASACO TV. We make it happen.
Namkumbuka director, namkumbuka wasanii ambao wamehusika hapa kati. Anaitwa Diamond Platnumz ambaye alimshirikisha mama mkwe wake way back miaka hiyo hapo ya nyuma, kitambo sana. Ambapo nakumbuka mwaka huu ndio ilikuwa mara ya kwanza director Hanscana anapanda ndege. Alipanda ndege kutoka Dar es Salaam akaingia hapo sasa kisiwani Zanzibar. Alikwenda kwa ajili ya kushuti hii nyimbo. Sijui ilitokana na nini, lakini ukiangalia alivyoandika hili jina lake huku mwishoni sio kama vile tulivyozoea kulisoma Hanscana. Kuna herufi zimesahaulika kwenye jina hapo. Shakusanua kaa hivyo yani. Hizi hapa ni entertainment story. Official Roycan _255 ndio jina langu. Karibu sana kwenye show.
This is Official Roycan Podcast Show. Washa data, ongeza sauti. Karibu sana kwenye Back to the Page, hosted by me, Turn It Up Loud.
Bana hutu hapo bana ni tu vitu ambavyo mimi waga naamua kuwasanua wanangu ambao wanaweza kuwa walikuwa wanajua au hawajawahi kuzingatia. Sasa ndio inabidi mzingatie sasa. Director Hanscana tunamheshimu sana, lakini katupiga hapo. Leo kwenye show bana tupo na mgeni ambaye ni special appearance, siruhusi hata kumtaja, atajitaja mwenyewe kutokana na wadhifa ambao yupo nao kwenye industry ya muziki wa hapa kwetu. Bro, karibu sana kwenye show mzee wangu. Yeah, inakuwaje?
Fresh.
Kawaida.
Eh, ame.
Sikupingi. Kuna utaratibu kama mita 100 fulani hivi. Kuna adjust hivyo tu kidogo kwa mbali kidogo.
Yeah,
Ehe, feel flexible, jisikie upo nyumbani.
ndio.
Umependeza sana.
Asante.
Hivi wewe kama uwaga unavaa unapendezaga kaka kawaida? Au unastiri mwili?
Amna, mimi nastiri mwili tu.
Unastiri.
Yeah.
Sema umepoa sana. Nani kahusika hapo kichwani?
Nani binamu yangu?
Ah, unaita ndugu tu, wewe ndugu njoo ufanye. Natamani nijue kwanza outfit yako ya leo.
Na
Tuanze kichwani, imekosti ka bei gani?
kichwani ni 13,000.
13.
Mm.
Shingoni kuna madini fulani hivi.
Ah, yeah, shingoni yenyewe kawaida hii. Eh, hapa 25,000.
25.
Jumla na vitu vyake.
Kuna koti fulani hivi. Hizo koti wanavaa Marekani tu.
La kawaida. La kawaida.
Bei gani?
La kawaida. Hii hapa ni 18,000.
Kwa nini ndani umeamua kutupigia full white yani kwa ndani yani ikae white?
Ah, mimi napenda sana white, hata ukiangalia uvaaji wangu sana sana natumia sana white ya. Katika moja ya rangi ambazo sipendi kuzitumia ni blue. Ya blue ya.
Upendi. Ni moja kati ya rangi ambayo inakuboa sana.
Hainiboi lakini ni kama tu yani wala sina mapenzi nayo. Eh,
Kweli. Bei gani hiyo muondoko wa ndani alafu mkononi kama kuna vitu fulani hivi vya moto?
ndani mpaka chini cost yake sikumbuki kama ni ilikuwa ni bei gani, lakini nakumbuka t-shirt 20,000 nilinunua, ya suruali yenyewe hapa 25,000.
Kweli. Natamani tuzungumze na Rocky Nation ambaye ni wa tofauti, sio yule ambaye watu wamezoea kusikiliza kila siku.
Ndio.
Kwanza natamani nijue machache kuhusu wewe.
Machache kuhusu mimi. Oh, Rocky Nation ni mtu fulani peace tu ya mpole mpole kawaida ya, kwa sababu mimi huwa sina nani au sina nani ya kumchagua mtu kwamba huyu ni rafiki au ni ndugu. Inategemea tu yani utaendana mimi vipi kitabia basi. Kwa ni mtu fulani peace.
Na jina yako kamili naitwa nani?
Mimi naitwa Peter Sikasa. Yeah.
Okay. Ni vitu gani ambavyo mpaka leo kuna watu hawavijui kutoka kwako?
Nadhani ni maisha yangu halisi because huwa nakutana comments za watu wengi au kunikomentia sijui wewe nini sijui nini, because kuna watu wengi the way mimi ninavyojilea kimtandao wanahisi labda ni mtu fulani hivi ambaye anaishi kwenye sijui niseme maisha gani. Yeah, so wao wananikomentia vitu ambavyo hawajui kama wananikosea na kuniuzi kwa upande fulani. So, wenyewe huwa wananitafsiri kwamba nina kiburi, nadharau, sijui naringa, lakini sio hivyo, sio hivyo, kwa hayo sio maisha yangu.
Kuna kitu kimoja natamani kujua. Ulitoka Midoshi kwa sababu ambazo ulizieleza wewe.
Ndio.
Natamani tuende tuingie deep kidogo.
Ndio.
Tofauti na zile sababu ambazo wewe ulizieleza, hakukuwa na vitu vingine ambavyo vilisababisha wewe utoke?
Nadhani huenda vilikuwepo, lakini ugumu wa kuongea pia nilikuwa ninao. Ya, kwa sababu nilipotoka nilikuwa sina sababu ya kuongea yote hayo, wakati tayari nishaamua maamuzi ya kutoka pale. Ya, ila kuna moja hapo sababu ambazo niliziongea na zilikuwa ni kwa uchache tu wa yale ambayo niliyapitia pale.
Tulipiga story na Midoshi team ambayo ilikuwa ni familia ya Midoshi ambao walikuja pia na wao wakasema ya kwao kwamba baada ya kutoka kuna vitu ambavyo na wewe ulihusika kwenye kuvifanya, kuwachafua upande wa pili na vitu kaa hizo. Hii ina ukweli kiasi gani? Natamani uniambie, baada ya kutoka ni vitu gani vingine ambavyo wewe ulivifanya, like kama unawaattack watu ambao uliwaacha kule?
Nadhani kifikra mtu anaweza akafikiria tofauti, kwa sababu mimi nilichukua nafasi ya kukaa kimya, kuto kuongea chochote juu ya kile ambacho kilitokea kule. Na nadhani hata nao pia walikaa kimya, japo kuna namna waliweza kunitengenezea mazingira mabovu kwa watu, sijui wanielewe tofauti, umeona. So kwa upande wangu yale mambo mimi yalinihusu, na najua baadhi ya mambo ambayo niliyafanya ni nilianza kutaka kuwa mkweli sasa, kuweka ule uwazi kwa watu, na najua hii ndio ilikuwa sababu ya wao kuanza kuwakera kwamba kwa nini naanza kuweka sijui mabaya kaka yao wazi, so sijui nataka nimharibie nini, umeona. Kwa sababu hata ile exclusive mimi nilisikia walioifanya wale jamaa wale, ndio ni kweli ni familia yake na ni familia yao naweza kusema, lakini nikisema undani wa Midoshi team sijui na mambo ambayo wale wasanii wanayafanya, aidha sisi tulikuwa tunayafanya, wale hawajui chochote. Na hata katika kuongea kwao tu hakuna ambacho naweza nikasema hicho waliongea kwamba ilikuwa ni point kubwa, hizo ilikuwa ni kweli. Hawajui kitu ya. Wanatetea tu kwa sababu kuna namna mazingira yao yameyumba, kwa hiyo wanatamani kujikwamua, lakini kutokana na yale ambayo yananihusu mimi sidhani kama kulikuwa na la kweli ambalo wao waliliongea ambalo wanalijua wao.
Hivi ni kweli kwamba walikuwa wanasafiria nyota yako?
Hamna, sijui kwa sababu hata hiyo kauli mara mwisho nilisikia kutoka kwao. Wenyewe kwa upande wao walisema kwamba sijui oh, baada ya mimi kutoka sijui nini, mimi ndio nimekuwa sababu ya mziki wao kubuma, umeona. Kwa hiyo nilielewa kauli hiyo, pengine ilikuwa na niataki kwa ubaya, kwa kumaanisha maybe labda nimeenda sehemu sijui nimewafanyia vya kuwafanyia labda, lakini sio hivyo. Ya, sio hivyo. Unajua mimi naamini kitu kimoja katika maisha, mafanikio hayatokani na kujua kwako tu. Mafanikio sometimes huwa yanatokana na watu unaoshirikiana nao kwenye kazi yako. Unaona, na ndio maana kuna watu wanafanikiwa. Yaani kuna mtu alikuwa hajawahi kuwa na mafanikio, lakini baada ya kuoa ukashangaa huyo mtu kafanikiwa. Inatokana na nyota ya yule ambaye yeye amekuwa naye kwa wakati, maybe yule mke wake ana nyota ambayo imemfanya yeye afanikiwe. Kwa hiyo kuna nyota zikiendana katika kazi, aidha katika jambo lolote lile, lazima mambo yaende sawa. Kwa hiyo kutoka kwangu pale pia naweza nikashuhudia kwamba huenda pia nyota yangu ilikuwa na mchango fulani kwenye mafanikio yao. Yeah, na ndio maana nilipotoka mambo yakabuma kule.
Back in the days kulikuwa kuna tamasha ambalo alifanya Avery, alifanya P-Boy Striker, walimuhusisha mwigizaji nguli pia, lakini anaimba muziki Jackson wa kizazi kipya. Hii show kuna namna ilifika mahali ilibuma. Natamani kujua kwanza Roc Nation amehusika vipi kwenye kuifanya hii show isiendelee, kwa sababu kuna baadhi ya audio nilizisikia kwenye baadhi ya magroup kwamba kuna namna Rocky kahusika. Talent Music, by the way, Talent Music kwa ujumla imehusika kwenye kuifanya ile show isiondoke. Nafikiri pia na wewe hizo uliwahi kukutana nazo.
Ni kweli, na nilitumiwa kabisa zile audio za wale jamaa.
Wewe umehusika vipi pale kati?
Au katika kuhusika nadhani tu ni mashaka ya watu the way mazingira yalivyokuwa. Unajua hapa kwetu bana kumekuwa kama na kapepo fulani sijui. Kwa beef zimekuwa zinajizaa tu yani kimtindo. Na binafsi mimi nashindwa kuelewa kwa sababu sasa hivi ukiangalia sisi na wale nani vijana wa P-Boy huwa hatuna story nzuri. Sasa hivi hatuna story nzuri, maelewano hayapo.
Sasa kilichotokea ni kwamba sisi tulikuwa tumemtagi na Tina Brenda kumsign Talent Music. Yeah, na tulikuwa tushaongea kila kitu, tulikuwa tushamaliza. Sasa kutokana na ule ukaribu, maana ilikuwa haja nani tu haja tunasemaje tena?
Ilikuwa ipo rasmi.
Yeah, ilikuwa haijawa rasmi yeye kuja moja kwa moja. Umeona? So ilibidi tu tumposti post kama bana huyu atakuwa ni mmoja wetu nini, kwa watu wengi walijua hivyo na wakaelewa hivyo. Sasa kwenye hilo tukio lao, mtu ambaye inasemekana kwamba aliharibu alikuwa ni Tina mwenyewe.
Tina, yeah.
Umeona? Sasa kuharibu kwa Tina ndio ikawa imepelekea wao kutamka maneno kwamba sisi ndio sababu ya Tina kwenda kuharibu pale, na maana kwamba sisi ndio tulimtuma Tina aende kuharibu jambo lao, umeona? Kwa hiyo ndio tukawa tumeingizwa hivyo kwenye hiyo kesi, lakini ukiangalia hata mara mwisho hizo vurugu zinakuja kutokea, sisi tulikuwa tushatoka pale. Tulikuwa hatupo tena. Kwa hiyo ukaribu wao na Tina wanaojua wenyewe, na ukaribu wetu sisi na Tina tunaojua wenyewe. Na mpaka muda huu nadhani watu wenyewe washashuhudia wako vipi na Tina. Kwa hiyo yalikuwa ni maneno tu ya.
Okay, vipi sasa hizo harakati za kumsaini Tina zimeishia wapi?
Nadhani ni kama zimekwama fulani kwa sababu nani management yake Tina ilidai kwamba wataongea na uongozi wetu sisi. Kwa sababu sisi tulimfuata msanii, hatukufuata uongozi wake. Msanii akawa yupo tayari, lakini alivyoshirikisha nani uongozi wake ukawa umeweka kauzibe fulani, kwa hiyo ikaleta kaugumu. Yeah, na wenyewe walichodai ni kwamba kwa sababu Tina ilikuwa atakiwa haje talent, of course talent ni label, anatufanya muziki ule wa kikundi sana sana. Kwa hiyo angekuwa anafanya kazi zake mwenyewe kupitia hiyo support aliyokuwa nayo, lakini pia kwa upande huu pia angekuwa anafanya pia kama inavyotakiwa kutokana na support ambayo iko huko. Sasa ikiwa imemzuia, najua ilimzuia, na mpaka muda huu najua hatukuongea nao kutokana na mambo fulani fulani.
Kwa mazungumzo yaliishia juu kwaje?
Yeah, yaliishia hivyo. Na Tina tuna story nzuri tuna yeye, hakuna ugumu wote.
Okay. Ulijisikiaje mara ya kwanza nyimbo yako ilipopigwa Wasafi TV?
Yani nilifeel proud sana afu ukitegemea kile kipindi kilikuwa ni kipindi kigumu kwangu, maana nilikuwa bado nimetoka kule kwa wale ndugu zangu ambao nilizoea kuona support zao kwangu, lakini mwisho wa siku mambo yalikuja kuwa ndivyo sivyo, lakini nilishukuru Mungu kwa sababu nilikuwa nishakuwa katika hatua za kujikatia tamaa na Speed Beat au kakaangu namshukuru sana kwa sababu kwa kiasi kikubwa alinifanya mimi yani kujengeka moyo, alijenga sana moyo wangu na kujiamini kwamba naweza hata bila mtu mwingine, ya naweza. Kwa hiyo mpaka tumefikia pale, pia najua na yeye pia mkono wake ulihusika sana. Kwa hiyo nili feel proud sana na nilishukuru na nikaamini kwamba kumbe nikipambana hata mwenyewe naweza nikafika sehemu.
Ananiambia alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walisimama na wewe mpaka mlivyoenda Mwanza kushoot na vitu kaa hizo.
Yeah, na hata audio pia alihusika sana kupambania kwa sababu ile ilitakiwa ifutwe. Maana ile audio mimi nimerekodi bado niko kule Midoshi. Umeona sasa yeye ndo alipambana ile audio mimi kuipata, kwa sababu baada ya kutoka pale niliacha ile audio kwa studio. Na yeye ndo alikuwa studio ya Midoshi kipindi hiko, kwa akawa ameambiwa kwamba afute ile audio yangu. Umeona, na nilipokuwa nikihitaji ile audio ikaleta kidogo usumbufu tena. Maneno akawa ni mengi, moja mbili tatu, kama una hela yako karekodi sijui studio nyingine huko. Sasa nilipoongea na Speed akasema bana, mimi siwezi kunani kazi ambayo nimeisumbukia, afu nikiangalia ni kazi kubwa. Kwa nini iwe hivyo? Mbona umetoka hapa hujagombana na mtu, inakuwaje? Kwa akaanza kunipambania, na najua kutokana na yeye kupambania kazi yangu, na yeye pia ilimpelekea kuingia pia na yeye kwenye hizo shida, ikamfanya aweze kuchomoka kule.
Kweli. Lakini ngoma imekuwa kubwa, matunda yameonekana.
Yeah, najua ilifungua baadhi ya milango fulani ambayo nilikuwa sitarajii. Yeah, kwa mpaka tukafanya hatua ya kwenda Mwanza kufanya video, kideo kikaa ni kikali. Ilinipush kwa kiasi fulani, nishukuru.
Sawa. Niambie vitu vitatu ambavyo siku haiwezi kuisha lazima utakuwa umevifanya.
Kufanya tizi. Yeah, mimi napenda sana kuimba, nikiamka tu na lazima niimbe. Lakini pia mimi ni mtu ambaye napenda kusali. Maana kabla ya yote iwe ni kulala au kuamka lazima nisali. Na kitu kingine cha mwisho ambacho anapenda kukifanya nadhani Hivi ni kitu gani kingine?
Inaonekana hata leo hujakifanya.
Kwa sababu unajua mimi kuna vitu vingi huwa sivifanyi kwa sababu maana mimi sio mtu wa kutembea sana, sijui nifanye hiki niende hivi. Cause kuna baadhi ya vitu pia huwa sivifanyi, lakini pengine labda tuseme ni kuishika simu yangu.
Hiyo muhimu sana.
Sijawahi kuacha hiyo. Yeah.
Hivi ikitokea kwamba kuna mtu anataka kutoe out mkaenjoy sehemu fulani, ni vitu gani ambavyo akiwa yeye yupo navyo wewe unaweza usiende kabisa?
Mimi sipendi mtu mlevi. Ya, mimi mtu mlevi hawezi kuniambia sijui njoo sehemu fulani sijui tukafanya hivi na nikaenda siendi.
Kwamba hunywi pombe kabisa.
Yaani hata kama nikielewa tu mazingira ni ya kwenda out sijui vya pombe. Si hata kama ukiniambia kwamba wewe hutokunywa pombe, siwezi.
Wewe huwezi kwenda.
Labda nikuheshimu sana, ya naweza nikafika, kwa kuna watu pia huwa wanafanya hivyo kwa sababu ni watu ambao nawaheshimu, hata wakinialika sehemu naendaga na najumuika nao kwa ile heshima yao, hata chupa moja naweza nikagusa, lakini mimi sio mambo yangu.
Ni kitu gani ambacho kimewahi kutokea ukacheka sana, yani kikakufanya ucheke mpaka basi, yani kile cha mwisho kile?
Mara mwisho ambacho kilinifanya mimi nikacheka sana hivi ni kwa nini? I think ilikuwa ni nani, kuna tukio ambalo lilitokea home na kiungwana ilikuwa sio tukio zuri. Ilikuwa ni la shida. Sasa lilitafutiwa utatuzi, lakini utatuzi ukawa ni mgumu. Kwa hiyo sasa mimi nika nimechukua gita nika naimba sasa kutokana na yale matatizo ambayo yako pale. Kwa hiyo tukajikuta tumeingia tena kwenye furaha badala ya ile huzuni ambayo tulikuwa nayo. Kwa hiyo nadhani ya nilicheka sana.
Ndio kufanya ucheke sana. Kitu gani ambacho huwa kinakukera kwa Special?
Kwa Special. Special ni mtu fulani mwenye maamuzi ya haraka sana ambayo sometimes mimi hayanikeragi, lakini huwa yananishangaza fulani. Na kuna namna huwa yananihuzi ya kiaina, lakini huwa sina sababu ya kukereka nayo because huwa naangalia kwanza faida yake iko wapi. Kishaona faida basi lazima tu nichukulie poa.
Lakini Special Boy ni mtu ana maamuzi ya haraka sana.
Yeah.
Nakumbuka aliwahi kupiga story na dada yetu Ashanti na akasema kwamba yeye amefungua YouTube channel yake.
Yeah.
Ni kwamba nini kili happen mpaka ikasababisha afanye hivyo?
Mimi sijafanikiwa pia kukaa naye chini nani mjomba wangu Special mwenyewe kumuulizia kuhusu masuala. Maana nimekwambia ni mtu ambaye huwa ana maamuzi haraka. Yaani hata kama ana mpango wa kufanya kitu fulani anaweza asimshirikishe mtu na akafanya. Sasa akishafanya sasa ukija kumshauri tena ningejua sasa hiyo sio poa kwenye maisha.
Na kuna mstari unasema kisa vijumba vya urithi kurogana. Huu mstari ukiusikia unakumbuka nyimbo gani?
Hiyo ni Abenu hiyo. Yeah, Abenu.
Kwenye hiyo nyimbo ulifanya kiasi chako.
Ndio.
Vipi sasa hivi ikitokea let's say labda kuna show yoyote mahali ikaplayiwa hiyo nyimbo, unaweza kuwa upo tayari kuiperform?
Ya, kwa sababu mimi naangalia mashabiki zangu wanapenda nini. Kama mashabiki wana vibe na hiyo nyimbo, basi lazima nipite kwa sababu mimi sina ugomvi na mashabiki zangu. Na mashabiki hawana ugomvi na nyimbo ambazo mimi nilishiriki nazo. Kwa maybe ugumu ni kushiriki stage moja na wale watu ambao tulifanya nao hiyo nyimbo, lakini kama mashabiki wanataka hiyo nyimbo naweza nikafanya.
Back in the days alisikika Dicky Real alifanya interview, I think ilikuwa ni Millard Ayo, akasema kwamba kuna collab ambazo yupo nazo. Ana collab na Alikiba, ana collab na Pato Ranking na nini na vitu kama hizo. Hiyo ilienda hivyo. Nakumbuka sasa baadaye kidogo kuna verse ambayo alisikika RockyNation akisema Patorafyo Tofyo. Hii imekaa vipi kitaalamu? Kwanza tuanzie hapo.
Nadhani siku naweka hiyo sound. Sijui nini kilinikuta, lakini najua nilikuwa nipo katika mood mbaya. Yeah, nilikuwa nipo katika bad mood kabisa. Kiuhalisia tu mimi nilitaka niweke kila kitu wazi because mimi nilifanya kama kumkosoa kwenye kauli zake. Unajua kuna vitu ndio msanii vya kujitengenezea brand, lakini sio kila kitu tu ukichukulie kiwepesi. Like unajua kuna watu ambao Unaweza ukamwambia kitu na wakani wepesi wa kudanganyika na maneno yako ya, lakini huwezi kumdanganya mtu hata kama ni katoto kadogo, mwambie tu sijui mimi na collab na Lil Wayne, afu akiangalia level yako bado sana. Akina Mario tu hawajawahi kupata hizo collab na ndio wasanii wakubwa mzee. Sasa wewe tu wewe ukafanya na Patoranking. Unajua unapomzungumzia Patoranking hata kama ndio nani, lakini yule ni najua kule kwao yeye ni legendary na tunafahamu.
Yeah, kweli.
Level zake yule ndo kama akina Mr Flavour, umeona. Sasa da ni kitu ambacho mimi sikupenda na nilifanya ile track na yale maneno kama niliyatumia mle ni kwa sababu ya kumkosoa kwenye ile kauli alikosea. Ni kakaangu ndio, lakini nina haki pia ya kumkosoa.
Ukiwa kuna nyimbo ambayo unatakiwa kuiachia kesho, leo unatakiwa kufanya nini kabla ya kufika kesho ili kuachia hiyo nyimbo? Utaratibu wako ambao wewe umejijengea.
Utaratibu I think ni kujuza watu tu kwamba bana na kitu moja mbili tatu kitakuwa out muda fulani. Ya, na sana sana huwa naijaza simu yangu inakuwa full charge kwa sababu bado ni wasanii ambao japo ndio tushakuwa na nani na status kwa watu, lakini bado tuna fight sana kujipambania, tunashare vitu vyetu wenyewe. Promoter tunakuwa ni sisi wenyewe. Kwa hiyo simu yangu lazima nihakikishe niko full charge, bando la kutosha. Kwani
Nakurudisha nyuma siku ya Talent Music. Ile siku ilikuwa ni siku fulani hivi ambayo ilikuwa na vibe. Nataka niambie vitu baadhi ambavyo vilikukata kwenye siku hiyo.
Nadhani ni MC ambaye tulimwandaa na niseme alijipa UMC kwa sababu sisi hatukumwandaa kama MC. Yeah, I think ni mtu ambaye alitusupport kabla ya nani ya tukio lenyewe. Kwa changamoto zilijitokeza na alijitokeza kupambana hizo changamoto licha kuwa tulikuwa hatujampointi kwa jambo lolote. Kwa hiyo ilitufanya kumwamini na kuona kwamba tunaye mtu kumbe ambaye anaweza pia hata akatusaidia kwenye tukio letu. Kwa hiyo ikabidi tuanze kushirikiana naye toka siku hiyo. Alipotatulia hiyo shida. Kwa hiyo tukaanza kushirikiana naye, lakini mwisho wa siku kwenye tukio hatujui ilikuwaje mpaka tukaanza kujilaumu, maybe labda alitumwa na watu sijui kuja kutuharibia. Kwa sababu ukiangalia vibe nzima ni yeye ndo aliharibu kila kitu, ni yeye, kwa sababu hata muda pia kukaa pale tulikuwa tushaambiwa tukae muda wote yani ambao tutafanya tufanikishe mambo yetu. Ila peke yake tu ndo aliharibu vibe ya watu wote.
This is Official Roycan Podcast Show. Washa data, ongeza sauti. Karibu sana kwenye Back to the Page, hosted by me, Tenita Cloud.